Hello wanafamilia wa 2GETHER Online, as always, kazi yangu kubwa ni kukuletea stori zote ambazo zinazidi kutrend kwenye kurasa mbalimbali za masuperstars huko mjini Instagram. Na siku ya leo nimekuletea stori kuhusiana na Mwijaku. Bwana Mwijaku vitimbwi haviishi, yani kila kukicha ana jambo jipya. Kama tunavyojua Mwijaku bana ameweza kuwa ametoka tena kwenye uchawa, yani hataki tena uchawa wa mtu yoyote. Sasa inavyosemekana ni Harmonize ndio amemweka pembeni kwa sababu yeye hataki machawa, anataka tu aconcentrate yeye pamoja na meneja wake na afanye mziki wake pasi kuwa na chawa wa aina yoyote. Kwa Mwijaku sasa hivi yuko yeye kama yeye, yani sio chawa wa msanii yoyote. Kwa hiyo kwenye lolote anasema tu. Kama tunavyoona hivi karibuni aliweza kuonekana ustawi wa jamii akienda kumshtaki Harmonize pamoja na Kajala pamoja na Paula kwa kudai kuwa wananyanyaswa, Paula pamoja na Kajala wananyanyaswa kijinsia, na kwa sababu Harmonize anawatumia wote wawili kimahusiano. Lakini sio hivyo tu, Mwijaku amekuwa haishi vitimbwi kila leo, huku akimsema Diamond kwa kumpatia jina la Mwambino, akimsema kila kukicha yeye pamoja na Zuchu, yeye pamoja na mahusiano yake. Yani Mwijaku amekuwa ni mtu fulani hivi wa kila kukicha, yeye haishi vitimbwi, yeye kila kukicha ni maneno juu ya wasanii, yani yeye haishi stori juu ya wasanii. Hapa namaanisha wasanii wamemkaa kooni. Lakini la kutisha na jambo kubwa kuliko ni Mwijaku kuingia rasmi kwenye muziki. Tumeona Mwijaku ameweza kutoa singeli yake, lakini ndani ya hiyo singeli au ndani ya hiyo nyimbo yake kiukweli Mwijaku ameweza kuongelea masuperstars, yani ameweza kuwaongelea masuperstars kwa mambo mbali mbali. Yeah, muziki kweli wa namna hiyo Mwijaku atatoboa, mimi na yeye hatujui, lakini huenda ana focus yake, ndio maana kwenye mziki wake akaweza kufanya hiko alichokifanya. Lakini mpaka kilichokunifanya siku ya leo nimeweza kukusogezea hii story ni baada ya Mwijaku kuweza kuposti au kuweza kuposti nyimbo ya Mbosso, ambayo hiyo nyimbo ya Mbosso imeweza kutoka kwenye, ni moja ya nyimbo ambazo zilizopo kwenye album ya Khan ambayo imetoka hivi karibuni, na wimbo ambaye ameweza kutumia kwenye video ambayo ameweza kuiposti ni wimbo wa Huyu Hapa. Bwana Mwijaku ameweza kuposti clip fulani akiwa yupo anaonyesha anatembea anaelekea sehemu, na wimbo alioweka ni wimbo wa Mbosso Khan, wimbo wa Huyu Hapa Huyu. Wimbo huu kiukweli kwa Mbosso kiukweli ni wimbo ambayo this time around watu wengi sana wamekuwa wakiufurahia na watu wengi sana wamekuwa wakiutengenezea clip za hapa na pale kuwaonyesha weza wao wanawapenda na vitu kama hivyo. Lakini Mwijaku pia hajaacha wimbo huu utoke au ubaki salama. Watu tumeweza kushtushwa. Sio kawaida ya Mwijaku kuweza kutumia ngoma za Wasafi kuweza kutumia kama kuweka kwenye clip zake na vitu kama hivyo. Amekuwa ni adui mkubwa wa Wasafi na amekuwa ni mtu fulani akiwasema Wasafi mno. Kianza kwa Diamond Platnumz, tukiingia kwa Mbosso Khan, yani ni mtu ambaye hayupo hivyo na ukaribu na Wasafi paka kiasi kwamba aweze kutumia nyimbo ya Mbosso kutumia kwenye clip yake. Watu tunajiuliza Mwijaku amevutiwa nini hasa, au ndo taratibu anataka aweze kusogea aweze kusogea kuwa chawa wa Wasafi, au kuna nini hasa kimemvutia mpaka Mwijaku aweze kuweza kutumia clip yake kuweza kuweka mwimbo huu wa Mbosso. Maswali ni mengi sana watu tunajiuliza, maswali ni mengi mno. Lakini nitaenda kupitia komenti mbili tatu kutoka kwenye kurasa ya Mwijaku ili uweze kuona waja humu ndani wamesemaje kuhusiana na hili swala. Komenti ni nyingi, watu wengi wameweza kukomenti komenti nyingi sana juu ya Mwijaku na hiki kitendo cha yeye kuposti wimbo Mbosso Khan. Hapo kuna mmoja anasema chaplo du, wewe ni hatari kuliko kitu yoyote duniani, unatakiwa uogope bro, maana wewe ni zaidi ya njaa kwenye hii nchi.
Lakini mwingine akasema we k, yani akaweka na matusi fulani hivi, si ulisema epi mbaya, mbona unawasha unatumia nyimbo za watu? Yes. Lakini pia mwingine akasema hongera sana kwa kutangaza vyema miradi ya nchi yako pendwa. Mwingine akasema una enjoy nyimbo huku kwetu usafini kaka. Yes. Mwingine akasema DC anajua mziki mzuri hatari, njoo chukua hela ya weekend. Yes. Mwingine akasema jamaa, mwingine akasema kwamba tajiri kama tajiri, naona una enjoy nyimbo ya Wasafiri na kuweka nyimbo emoji ya kucheka sana. Kiukweli hiki kitu kimetushitusha watu wengi, ndio maana comment nyingi sana watu wameonyesha kufarijika, lakini wengine wameonyesha kusurprisika kwamba huyu jamaa bwana alisema nyimbo ya Mbosso, alisema kwamba EP ya Mbosso ni mbaya. Imekuwaje mpaka anarekodi this, anatumia clip yake na wimbo wa Mbosso? Imekuwaje haswa? Kipi hasa kimemvutia? Kiukweli comment ni nyingi sana na watu wengi wameonyesha, wengine wameonyesha kumkaribisha Usafini, wengine wameonyesha kustaajabishwa na kile ambacho Mwijaku anafanya, huku wengine wakituma emoji za kucheka wakionyesha kufurahishwa, wengine wakionyesha kuhuzunishwa. Kama nilivyosema, mimi kwa upande wangu kiukweli nimeshitushwa. Imekuwaje mpaka Mwijaku atumie wimbo wa Mbosso Khan kwenye clip yake? Mwijaku sema kuna muda naye huenda anasapoti hivi vitu watu wengi bado hatujalijua, au huenda kuna jambo linaendelea kwa Mwijaku watu wengi bado hatujalifahamu. Yani mambo ni mengi, muda ni mchache. Vitimbwi huko Instagram ni vingi sana, especially kwa huyu Mwijaku. Kila kukicha anakuja na lake lipya. Nikusihi tu ili kuweza kupata story zote zinazotokea huko katika kurasa za Instagram, usisahau kusubscribe our YouTube channel, kulike na kucomment katika kila video ambayo inakuijia kwenye channel yako. Nikutakie siku njema. Oh yes.